Hili amulisha nuru juu ya watu wako, juu ya wamama, wazee, vijana na watoto, amulisha nuru Mfalme. Asubuhi hii Elishadai, tukaweze kuona mwanga wako Baba, ukaweze kutenga watu wako kutoka kwa kila hali ambayo imeleta giza juu yao, ambayo imeleta maji kutanda na kufunika maisha yao. Bwana, Roho wako akawa amekalia juu ya maji asiwafikie. Elishadai, asubuhi ya leo tuamulisha kila maji ya kwamba yakaweze kutoweka, yakaweze kuondoka na kujitenga kutoka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii Elishadai, tuamulishe matendo yako makuu juu ya maisha ya kila mmoja, juu ya maisha ya kila mmoja. Elishadai, ukatende matendo yako, makusudi yako na mapenzi yako yakatendeke. Baba, asubuhi ya leo tukakuona Elishadai, Mungu wangu, ukianza upya na watu wako waliokuwa wamefunikwa Baba, ukiwafungulia. Waliokuwa Jehova Roho wako hajapata nafasi ya kufanya uumbaji Baba, ukafanye mara popote pale kuna upungufu. Elishadai, ukawainue, ukawajaze mara tena na kuwatia nguvu. Elishadai, tukuone mfalme mkuu ukitenda mambo makuu na mambo mapya juu ya maisha yao. Pasipo na tumaini, Elishadai, ukileta tumaini, ukiwapea mwongozo na ukiwaelekeza katika njia zao Baba, hatua za miguu yao ukiziongoza Elishadai, Mungu wangu, wakiwa tofauti Baba, wakiwa tofauti Jehova na ardhi, Mungu wangu, wakiwa tofauti na maji, na ardhi ijulikane ya kwamba ni ardhi, matendo yako makuu yaonekane. Sante kwa sababu ya makuu ambayo unaenda kuyatenda. Sante kwa sababu ya uponyaji Jehova. Sante kwa sababu ya ushindi ambao unaenda kuachilia juu ya watu wako. Sifa na utukufu zibaki zako Mungu wangu. Tunapoendelea, andamana nasi mpaka tamati. Sifa na utukufu zitakuwa zako kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Piga makofi, shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asubuhi ya leo niko na furaha maana Jehova amenilinda katika wiki nzima. Nimeamuka nikiwa na pumzi, nikiwa na afya. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu tutaenda kukaa kwa sababu ya muda. Tunaenda kukaribisha wageni katika nyumba. Ikiwa wewe haujaingia hapa ndani, ikiwa umeenda wiki mbili, bado wewe ni mgeni. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wakati wa wageni, tumewakaribisha. Jisikiani kuwa nyumbani mwa Baba. Bwana asifiwe. Hapa ni nyumbani, umeingia kama kwako. Haleluya. Wakati wa wageni, mali ulipo utasimama tu, tusalimie, tuambie jina na ubarikiwe.
Naende gochia goika mambia naende siku erio ekagera nkaamua ngachie ekanisa nabo nana gosaba ororo, nabo nana gosaba ororo. Omogaka oyio ase lakini bono emorasaberane, nabo abwene, lakini naende.
Barikiwa. Simama tu, simama. Bwana asifiwe. Wewe mama simama tu. Mama.
Esther, simama ukaribishe mgeni katika nyumba. Aya, shangwe na nderemo wakati anapokaribisha. Amen. Na kama kuna mwingine atasimama tu aseme jina. Nafasi ni ya wageni. Nabo gokwana nonye Ekegusii erieta rioka igo. Nwancheire. Basi kama hakuna mgeni, kwa wakati ni wakati wa ushuhuda. Vile Mungu amekutendea katika.